Ya ndani na utawala wa kitaifa sasa inasema kwamba ucheleweshaji wa utoaji wa hati za kusafiria unatokana na ukosefu wa malighafi zinazotumika kuchapisha hati hiyo muhimu. Kulingana na waziri wa mambo ya ndani Profesa Kithure Kindiki, licha ya juhudi za kumaliza mrundiko na kupunguza idadi ya Wakenya wanaopanga foleni katika jumba la Nyayo, kupata malighafi kumeonekana kuwa changamoto kubwa kwa idara ya uhamiaji nchini. Emmanuel Kilongi anatuarifu zaidi.
Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge inayoangazia masuala ya uhamiaji, Kindiki alisema kwamba licha ya kwamba wana bajeti ya kuendeleza shughuli zao, changamoto imekuwa ni kupata vijitabu vya kuchapisha hati za kusafiri.
We will have to clean up the place. We have begun somewhere, but we are not yet there. We've begun, but we are not yet there. We have a real problem. Is the police, is immigration officers, is other agents who do the mix, the linking of the service provider. And we just ask for a little patience. We'll have to move even officers we suspect, even before getting evidence that they are corrupt, we have to move them just as a good practice. We have moved the procurement. I've directed the PS to liaise with National Treasury, the procurement people there. And the security agencies also are going to be moved, all of them, including police officers and everybody else. We just have to clean up this place. Maybe you can give us another 10 days to complete that exercise, then you can go and verify for yourself.
Waziri huyo akisema kwamba serikali inasikitishwa na ucheleweshwaji unaoendelea wa utoaji wa hati za kusafiri na hati zingine za uraia. Kindiki anasema kwamba changamoto zinazotokana na bajeti zilizofanya kushindwa kwa idara ya uhamiaji kuafikia malengo yake ya uzalishaji zimetatuliwa. Hii ni kupitia ushirikiano kati ya Wizara ya Usalama wa Ndani na Hazina ya Kitaifa.
They pay several thousands to get a passport, but we cannot offer it. So we are doing our best, Chair. And I am afraid at the moment we've gotten the money, we've gotten people who can help us with the production process.
Waziri huyo anasema kuwa msako mkali dhidi ya maafisa wafisadi katika idara ya uhamiaji unaendelea, maafisa 17 wakiwa wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka mahakamani. Uchunguzi huo ukiendeshwa na maafisa wa ujasusi ukiendelea kufichua maafisa zaidi ambao wanatumia fursa ya uhaba wa vijitabu vya pasipoti kuwaibia Wakenya wanaotuma maombi ya kuomba vyeti vya usafiri.
They are in court as we speak. One of them got a heart attack. We arrested him, he got a heart attack because he never believed we will reach to them because they know many people in town and so forth. We have not yet there. There is still reports of corruption, taking advantage of the shortages to demand bribes.
Waziri Kindiki akiiambia kamati hiyo kuwa kufikia sasa idadi iliyobaki ya pasipoti ni milioni 1.72, lakini wanatafuta njia ya kushughulikia Wakenya wanaopanga foleni siku nzima katika jumba la Nyayo House wapate hati zao za kusafiri. Pia akitumia muda huo kukashifu maswala ya ufisadi ambayo yanayoendelea kuathiri idara ya uhamiaji, huku akiwahakikishia wanachama kuwa juhudi zipo za kutokomeza uovu huo.
We will find a way of stopping that crowding from next week somehow. Yeah, we better tell the people of Kenya the truth. Yeah, there's nothing secret. If you cannot get your passport today, we tell you we don't have it. The rest of it is okay. If Kenyans want to express their dissatisfaction, it's also their right to do so.
Huduma ya kitaifa ya polisi NPS ikisemekana kuondoa vizuizi vingi vya barabarani kote nchini, haswa kando ya ukanda wa kaskazini. Vizuizi kadhaa vya muda, hata hivyo, vitasalia katika maeneo ya kimikakati kwa sababu za kiusalama, ili kuzuia uhalifu unaopangwa kama vile ugaidi, biashara haramu ya binadamu, usafirishaji wa silaha na risasi haramu, ulanguzi wa dawa za kulevya na usambazaji wa bidhaa za magendo. Waziri akisema kuwa vizuizi hivyo vya barabarani vinasimamiwa na maafisa wa usalama waliofunzwa vyema na wana adabu na weledi wa kutosha.
In as much as he has said that roadblocks will be there occasionally or in times of need, I want to inform you, Waziri, that the roadblock in Busia, just before you get into Busia town, is there permanently. It does not get out of there. Mine is to Ask you to ensure that after the meeting, you instruct that it comes only when it is entirely required. So notorious, eh? They are really harassing wananchi and collecting a lot of money. Even one day they didn't know that I'm the MP. They almost asked for money from me.
They will stop everyone, whoever you are. I, as Minister for Security, they will stop me at Kanyonyo because the road is blocked. So I can't pass until they know it is the minister. But they are also very courteous to members of parliament, governors. "Oh, how are you, sir? We just want to make sure you're fine," and you pass eventually. You've been stopped, but you've been treated well. The problem we have is to be stopped and then you are treated rudely, and then you ask for a bribe. That's where the problem is. So we are working on it. We'll increase the counter-terrorism roadblocks.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi.